Kwa kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, ndivyo ambavyo mgogoro kati ya Israeli na Palestina unaendelea kuchukua sura mpya kila kunapoitwa leo. Na ninaongea hivi kwa sababu ya kile kinachoendelea. Na bado huko wameendelea kupigana, na kwenye kupigana huku anayeendelea kupoteza zaidi ni Myahudi. Tukiongea hivi kuna watu wanadhani kuwa labda tunachochea vita au tunasimama upande mmoja, kuegemea upande mmoja. Watu wengi wamekuwa wakinilaumu hapa kuwa we mwalimu unaegemea upande mmoja. Si kuegemea upande mmoja, mimi nakupa taarifa ambazo ndizo zilizoko, ukiachana na zile taarifa ambazo wao wanazitoa, kwa sababu taarifa wazitoao ni taarifa haziko sawa sana. Kwa ndio maana mimi nakupa hapa taarifa iliyoko. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka ni kuwa kulikuwa na kitu kinachojulikana au kilikuwa proposed tangu miaka ya zamani sana, kitu kinachojulikana kama two state solution kwa ajili ya kumaliza kabisa mgogoro pale Mashariki ya Kati kati ya Israeli na Wapalestina. Na sasa hivi unaona tupo kwenye mgogoro mkubwa sana unaoendelea, ambapo kuna vita hivi vinavyoendelea kati ya Israeli na huu ukingo wa Gaza, ambapo ukingo wa Gaza huku sasa namna ambavyo wameendelea kufanya na mambo namna yanavyoenda yanaenda tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wametarajia. Sasa tukumbuke kuwa Netanyahu alikuwa haamini katika diplomasia. Netanyahu anaamini katika vita. Netanyahu anaamini kwenye ubabe zaidi. Yaani yeye haamini kama watu wanaweza wakakaa mezani, wakayajenga, wakayaongea, mambo yakazungumzika. Netanyahu hilo haliamini. Lakini anachokiamini Netanyahu ni mkongoto kwa kwenda mbele. Anaamini sasa, kumbuka vita sio kupiga, vita ni kupigana. Nimekuwa nikiongea hapa siku zote, na hakunaga mshindi kwenye vita. Mshindi asiyekubali kushindwa si mshindani. Na siku zote nimekuwa nikikwambia kuwa hawa Israeli waliwa underestimate hawa wazee wa Gaza katika kile ambacho walidhani kuwa ni rahisi tu, wataenda watawavamia na wataenda watawapiga. Sasa hii proposal ya Umoja wa Mataifa imekuwa siku zote ikiwepo kuwa hapo kuwe na two state solution kumaliza huo mgogoro. Sasa Netanyahu hata juzi hapa alikuwa anakataa, anasema hiyo two state solution mimi sikubaliani nayo, as long as ili taifa la Wapalestina liko hapa au hawa wazee wa Gaza wako hapa, matokeo yake yatakuwa ni usalama wa taifa la Israeli utakuwa ni mdogo. Sasa ngoma iliyopo ni kuwa Gaza na wao wamekataa two state solution. Yaani vita kadri vinavyozidi kwenda, ndugu zanguni, ndivyo vinaendelea kuwa vigumu zaidi. Ndivyo ambavyo kila mmoja anapoweka masharti na mwingine na anamwekea mwenzake masharti. Ile wanasemaga ukinyata lazima utanyatiwa, ndio hiyo sasa. Maana wewe ukiweka masharti usifikirie wale ni wajinga na wao hawawezi kuweka masharti pia vile vile. Netanyahu amekuwa akiweka masharti mengi kuwa sitaki hiyo mimi hiyo two state solution kwa sababu sielewi, sijui 1 2 3 na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa imefika mahali hata wao pia wazee wa Gaza wamekataa kitu kinaitwa two state solution kupitia kiongozi wao anaitwa Mashal, ambaye yeye amesema kuwa hatutambui hiyo two state solution, tunachokitaka ni kufutilia mbali kabisa taifa la Israeli lisiwepo. Na akasema ile operation walioipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa ile ya tarehe 7 mwezi wa 10 2023, kiongozi huyu alichokiongea amesema kuwa lile tukio linaonyesha kuwa kumbe tuna uwezo wa kuifutilia mbali Israeli. Kwa ndicho nakwambieni vita vimeendelea kuwa vigumu kwa sababu siku zote hawa wazee wa Gaza walikuwa wanakubaliana na hiyo two state solution, kasoro tu masharti yaliyowekwa au vipengele vilivyowekwa kwenye hapo kuwa na mataifa mawili ambayo ni huru, yani kuwe na Palestina ambayo ni huru, lakini pia kuwe na Israeli ambayo ni Israeli huru. Sasa Wapalestina walikuwa wanakubaliana nayo, lakini Netanyahu alikuwa anakataa, na Netanyahu akasema hapana, mimi hiki kitu Sikubaliani nacho. Hiki kitu cha kuwa na mataifa mawili, kuwe na Palestina alafu kuwe na Israeli, sikubaliani nacho. Ni lazima Wapalestina wakae chini ya mamlaka ya Israeli. Sasa hili swala hili la kuwa na mataifa mawili sasa sio tena upande wa Israeli ndo wanakataa, na hawa wazee wa Gaza na wao wamekataa pia, na wamesema kupitia kiongozi wao wamesema kuwa kumbe kile walichokifanya ile tarehe, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 10 2023, sasa hivi tupo kwenye mwezi wa 4 huu sasa tayari, na siku zinavyokimbia kweli kweli, manake ikifika tarehe 7 mwezi wa pili tutakuwa tumekamilisha miezi 4 kamili tangu haya mapambano yaliyoanza. Na wao walidai kuwa walipoenda kufanya ile operation kule Ashkelon na kuua watu kama 1140 mpaka 1200, lakini pia kuchukua mateka 240, ni wanadai kuwa wamechoka kuonewa. Hawa ni nani? Hawa ni wazee wa Gaza, ndicho wanachokidai au ndio madai yao. Kwa hiyo sasa kuanzia pale sasa huyu kiongozi amesema kuwa kumbe kwa inavyoonekana tunaweza tukacheza mkono sawa sawa, alafu tukalifutilia mbali taifa la nini? Taifa la Israeli lisiwepo kabisa katika ramani ya dunia. Lakini mambo ya kufutilia mbali taifa ya Israeli hayajaanza leo, yameanza muda mrefu sana. Tunakumbuka tulilipoanzishwa taifa la Israeli mwaka 1947 tarehe 14 Mei, mataifa ya Kiarabu yalijikusanya mwaka mmoja kutaka kufutilia mbali taifa la Israeli, lakini haikuwezekana. Sasa je, kwa wakati huu hawa wazee wa Gaza wanavyosema hivyo, swali, wamejipanga? Inawezekana wamejipanga, kwa sababu unajua vita ni mbinu, vita ni mikakati. Yawezekana pia wamefanya nini? Wamejipanga. Hatuwezi tukakataa, kwa sababu hata mwanzo wakati wanaenda hawa Wayahudi wakati wanaenda kuwavamia hawa wazee wa Gaza, si tukafikiria tu, maana tulikuwa tunawachukulia ile, tukawa tuna underestimate wazee wa Gaza, tukajua hawa hawawezi kitu, lakini kumbe mtiti ulikuwa sio wa kawaida. Kwa hiyo sasa hawa wazee wa Gaza wamekataa na wao kuwa na mataifa mawili, eti kuwe na taifa la Israeli alafu pia kuwe na taifa la Palestina. Wao hawa, mkumbuke Israeli wao walichokisema, wamesema tunataka kuwe na taifa moja, lakini hii mamlaka ya hawa Palestina wao watakaa chini ya, manake wanatakiwa wao wasubmit kwa nani? Kwa Wayahudi. Lakini hawa wazee wa Gaza wao wamekataa, wamesema sisi tuko tayari kuifutilia mbali nini? Kuifutilia mbali Israeli. Ndio maana kuambia vita kadri vinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa si mambo, ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa magumu zaidi kadri vita vinavyozidi kufanya nini? Kuendelea mbele. Lakini taarifa nyingine pia, hawa wazee wa Gaza walichokiongea pia, wamekataa yale mapendekezo ya Netanyahu, kwa sababu Netanyahu alikuwa anataka wafungwa, kwa sababu waliwahi kubadilishana, waliwahi kusitisha mapigano, wakabadilishana wafungwa. Sasa sijajua kwa nini hawa waliochukuliwa walioko upande wa Israeli wanawaita wafungwa, lakini hawa waliochukuliwa wako upande wa Gaza ambao ni Wayahudi wanawaita mateka. Sasa sijaelewa hapo shida ni nini, au ndo ile ile akiwa kule wa Israeli huyu askari, lakini akiwa huyu wa Gaza yeye huyu gaidi huyu. Sasa sijui, labda ndio hiyo. Kwa katika hiyo hatua sasa, kwa sababu huyu Myahudi Netanyahu alikuwa ana propose kuwa ili mapigano haya yaweze kusitishwa, hebu tusitishe mapigano kwa muda wa miezi 2, alafu tulete nini? Mlete wafungwa au mateka, alafu na sisi tutawapa wafungwa wachache, alafu baada ya hapo vita viendelee. Sasa hiki ndicho ambacho wazee wa Gaza wamekikataa. Hiki wazee wa Gaza wamesema tunataka kuwe na amani ya kudumu, tunataka yani muondoe kabisa vikosi vyenu, mkitaka tubadilishane hawa mateka, mkitaka tubadilishane hawa mateka, ondoeni vikosi vyenu, kwa sababu Myahudi ni mjanja. Kuna kipindi fulani waliwahi kupozi kwenda wakabadilishana hawa mateka. Baada ya kubadilishana mateka, wao wazee wa Gaza ndo walishuhudia kipigo kikali balaa. Sasa na wao wazee wa Gaza wamebaki na wale mateka kama kinga yao, kwa sababu Myahudi haaminiki. Myahudi kama kile kipindi walisema haya tubadilishane hawa mateka na nini, alafu Netanyahu anawatega kwa sababu ameona muziki ni mkali pale, kwa sababu Netanyahu ameona moto ni mkali hauoteki pale. Kwa hiyo Netanyahu anawatega, anawaambia kuwa hebu tusitishe vita kama miezi 2 hivi, alafu baada ya hapo tubadilishane, alafu vita viendelee. Na wazee wa Gaza wamesema mzee, hautudanganyi, hapana, yani hiyo hatuitaki, tunataka tuingie kwenye makubaliano Ya kusitisha vita kabisa na vikosi vyenu muviondoe kabisa huku Gaza. Na kiukweli Wayahudi wanachezea. Yani hilo naliongea polepole, si hatufurahii, lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu vita siku zote nakwambiaga definition ya vita ni vijana wadogo wasiojuana ambao hawachukiani, wanakutana kwenye uwanja wa vita, hawajuani wala hawachukiani, lakini wanauana kwa maelekezo ya watu wazima walioko madarakani ambao wanajuana, wanachukiana, hawakutani kwenye uwanja wa vita na hawauani. Ndio definition ya vita. Kwa ukiona hivyo tunavyoongea, vita vina hasara pande zote. Vita vina hasara upande wa Myahudi, vita vina hasara upande wa Palestina. Ndio maana tunaposemaga jamani, hebu kwa nini msikae chini mkaongea? Kwa nini msijadiliane? Kwa nini mambo haya msiyaweke sawa? Oh, hapana, hawa ni manyang'au, sisi tunataka tuwapige. Haya, hawakujua kuwa hawa jamaa na wao wamejipanga kwa namna gani. Ndio matokeo yake sasa tunaona vita vinaendelea na Yahudi anaendelea kupigika vizuri sana. Lakini na upande wa Gaza pia na kwenyewe kuna hasara huko, ndo usiseme yani, kwa sababu watu wengi sana wamekufa, kitu ambacho sasa kinalaumiwa kupitia Myahudi kuwa Myahudi anatekeleza jinai za mauaji, na kesi zikipelekwa kwenye mahakama ambazo zilianzishwa kwa ajili ya kulaani mauaji ya kimbali kama haya, kule wanasema hii haihusiani na nini na Myahudi. Kwa hiyo tunaona ni zile zile kesi za mbwa kala mbwa. Ndugu zetu Afrika Kusini walijaribu kufaili kesi dhidi ya huyu Myahudi au Mzayuni ili pale kesi iungurume kwa sababu ya jinai ambazo anazifanya, lakini tuliona kuna wahuni walitokea kumtetea, wakasema hii kesi hizo hazihusiani kabisa na Israeli. Yaani utafikiri ya Israeli pale watu anaowaua, utafikiri haui watu, utafikiri anaua miti. Lakini hata miti yenyewe watu wa mazingira watakuja watakwambia hapana, usikate miti. Lakini wale watu wanaokufa pale hawana thamani kwa upande wa Wayahudi. Lakini na wao pia Wayahudi wanachezea kichapo sio cha kawaida. Narudi pale pale kusema naungana na Marekani aliposema wazee wa Gaza ni kundi bora sana, wazee wa Gaza ni kundi moja hatari kabisa, wao sio wahuni hawa, ili sio kundi la wahuni, hapana. Kwa hiyo ndivyo ndo taarifa ilivyo ndugu zanguni, nikaona niwape hiyo taarifa. Wazee wa Gaza wamekataa hiyo two state solution, wamesema lengo lao ni kutaka kuifutilia mbali kabisa Israeli. Hatutaki kuwe na taifa la Israeli na la Palestina, tunataka tuwe na Palestina iliyo huru ambayo sio na tunarudisha ardhi iliyonyang'anywa, iliyoporwa. Ndivyo ndicho walichokiongea hawa wazee wa Gaza. Nawashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Asanteni sana.